Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Mei 5, 2020. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Naanza na gazeti la Tanzania Daima. Mbowe amvaa Rais Magufuli, Spika Ndugai asikitishwa na kauli za kubeza karantini ya wabunge Chadema, apanga kulihutubia taifa tena. Papai mbuzi wenye korona wazua balaa, serikali yachukua uamuzi mgumu. Waziri Ummy Mwalimu aunda tume kuchunguza maabara kuu. Karantini siku 14 ya vuruga serikali, lakini NEMC yawapa siku 30 wachenjuaji wa madini. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Waandishi watakiwa kuongeza tahadhari ya korona. Lakini mama aliyetekeleza watoto kwenye majaluba anaswa. Katika upande wa habari za michezo, ligi kurejea Juni, lakini David Kisu kutimka Gor Mahia. Shikalo akodi kocha wa mazoezi. Kara Jeremiah ampa shavu Malaika ngoma ya korona. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima. Utata vipimo vya korona watikisa vigogo maabara. Waziri Ummy aelekeza wasimamishwe kazi mara moja ili kupisha uchunguzi. Pia ateua kamati nzito iliyojaa maprofesa. Wabunge Chadema wamgomea Mbowe. Mbunge Silinde asema janga la korona si la mtu mmoja. Gwajima wataka wananchi wawapinge kwa vitendo. Wafanyakazi wa saluni watakiwa kuchukua tahadhari ya korona. Ni gazeti la Uhuru. TPLB yafunguka kurejea ligi, lakini korona yachelewesha mapro Azam. Bilioni 202 kumng'oa Pogba. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira, korona ya kwenye papai yatumbua vigogo wawili. Ni kwa lengo la kupisha uchunguzi. Waziri Ummy aunda kamati ya wataalamu 10, wamo maprofesa 5 kuwasilisha taarifa Mei 13. Demokrasia itaendelea kuheshimiwa, Dr. Abasi, lakini vigogo 6 kesi ya bilioni 75 waomba mwafaka kwa DPP. BAKWATA Tanga yaipa misikiti siku 3 kuweka vidhibiti korona. Nabii Joshua, tuendelee kumlilia Mungu, uponyaji umekaribia. NEMC yawapa siku 30 wawekezaji wa madini. Mama aliyetelekeza watoto kwenye majaruba akamatwa. Bodi waanza kufanya kazi tamko la Rais Magufuli. PST, TBF na watoa neno. Mikakati kuupisha mchezo wa mpira wa wavu yafufuka. Gazeti la Majira. Mgwira atunga wimbo wa korona akiwa karantini. Kuimba ni moja ya njia ya kujifariji katika kipindi hiki. Niko mwenyewe, wimbo ni faraja na mimi pia nafarijika. Najifariji, najipa raha mwenyewe, lakini pia najaribisha mapafu yangu yakoje, maana huu ugonjwa inasemekana unashambulia mapafu. Ni kauli ya Anna Mghwira katika gazeti la Mwananchi. Wabunge 10 Chadema wagomea uamuzi wa kususia vikao, lakini Kamwelwe aeleza wizara yake itakavyotumia shilingi 4.9 trilioni. Msola, utendaji wangu Yanga unaonekana. Ligi kuu bara kurejea Juni, gazeti la Mwananchi. Habari Leo linatuambia maabara ya taifa ya chekechwa. Jumuiya ya Afrika Mashariki yabuni njia kutokomeza barakoa zilizotumika. SGR yatengewa trilioni 2.1 kununua injini mabehewa. Wabunge wa Chadema wampuuza Mbowe. Ligi kuu bara kuendelea Juni. Kagere yasajiliwa kwa bilioni 1.3. Ni klabu ya Hispania Levante imeripoti kutaka kumsajili mchezaji wa kimataifa wa Rwanda Meddie Kagere kwa ada dola za Marekani 600,000 sawa na bilioni 1.3. Habari Leo. Gazeti la Nipashe, vigogo wa maabara korona wasimamishwa. Ni baada ya vipimo kuonesha papai mbuzi wako positive. Kamati ya maprofesa yaundwa kuchunguza. SGT yashauri serikali kutoa majibu wanaokufa kwa korona. Wabunge 11 wa Chadema wakaidi maagizo ya Mbowe. Hii ndiyo hali ya chakula nchini, ripoti maalum hiyo. Ligi kuu kurejea Juni, Yanga Azam zafunguka ligi kuu. Hili ni gazeti la Nipashe. Mtanzania, korona yang'oa vigogo wawili maabara kuu. Waziri Ummy aunda jopo la uchunguzi. Ni utekelezaji wa agizo la JPM kuhusu utata wa vipimo.
Mchungaji Peter Mingi afariki dunia. Wabunge 10 Chadema wagomea agizo la Mbowe. Mbunge wa CCM arusha kombora kwa wapinzani waliokimbia bunge. Simba Yanga za subiri barua. Mtanzania hili. Nimalize na gazeti la Mwanaspoti, wape salam, tunamaliza ubishi, bodi yapendekeza tarehe, klabu wiki 4 za kujifua, mashabiki kubaki sebuleni. Coulibaly amlainisha Mido mpya Msimbazi, Yanga waanza waitisha Simba. Baba lao talaka ya Diamond Clouds yatenguliwa. Hujuma EPL, vibonde wajipanga kukwamisha ligi. Mwanaspoti. Ndivyo ninavyohitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.